Usihukumu kitabu kabla hujakisoma.
Na hata kama wanasema bahati haingoji mtu anayelala, nimejaribu kuamka lakini imekataa.
Sasa umeripoti polisi ili wakawatafute hao wahuni?
Pole kaka, ni jambo la kumshukuru Mungu tu na kumwomba kwa bidii tutaenda kufika chuoni. Basi pole baba, nisamehe kwa leo tu, nimegundua kuwa nimekosea.
Wewe umetoa wapi mamlaka ya kuniita mimi mchawi?
Shangazi mchawi huyu.
Wewe umetoa wapi mamlaka ya kuniita mimi mchawi?
Kama hujui, wacha nikujuze. Mtaa wote huu unakujua kama ni mchawi.
Wewe mtoto wa kakaangu, nitakuja nikupige.
Subutu kwanza, niache.
Oya Steli. Jana umeingia maskani mwangu kanichukulia majani zangu alafu kachekecha, au sio?
Sema tu mwanangu, jana nilikuwa vibaya sana. Unajua mwendo wetu wa moshi bila hivyo zinipandi kichwani, lakini leo nitatimba na zingine jioni. Oya, unanijua.
Baluza mwanangu yaishe. Sema nini mchumba? Umenichonga vizuri sana. Kuna mtu nilikuwa namfuatilia lakini bado sijamuona.
Timbe pamoja au unaonaje?
Hakuna. Wewe ingia mishe zako sawa? Tupatane hiyo jioni. Hizi ni mishe za kiume na sio nyinyi maboya.
Unanitaje? We mchumba. Sema nini? Nimekuelewa tu.
Unaniita mchumba? Mimi mchumba? Oya jikate. Jikate, jikate. Mimi mchumba.
Usije ukaniambukiza huo uchawi wako. Kwanza nitamwambia babangu.
Si mimi mchawi, shangazi yako. Nenda kwenu sasa, sikutaki hapa kwangu.
Kama ningeendelea kukaa kwa mchawi, naenda kabisa na siwezi kuwa na shangazi mchawi kama wewe.
Pendaga ngo mupenzi wewe ninakupendaga. Niye na
Oya, wewe mwanangu uko wapi?
Niko huku nyuma.
Sawa.
Ngo kama mapenzi ugonjwa wa macho nikome, sitaki.
Mwanangu.
Kaka Maki huyo.
Nakuona, yaani ukaamua kuja ukaa huko nyuma.
Ah, walai jua ilikuwa kali kule. Haya, unasemaje kaka Maki?
Ah, mimi nakuona tu.
Aha, sawa sawa mwanangu. Acha nikuonee kiketi basi.
Ah, sawa baridi.
Haya kaka Maki, chini hapo niangalie kingine huko.
Oh. Haina shida.
Ngo kama mapenzi ugonjwa wa macho.
Hapa kuna
Sitaki mshauriwe.
Yaani kaka Devi wewe nakuona utakuwa msanii wallahi.
Unasemaje kaka Maki?
Unajua kaka Devi, jana nilikuwa nafuatilia taarifa za habari. Ikabainika kuwa watu wawili waliojeruhiwa na marisasi kambini Kakuma na Kalobeyei.
Na marisasi tena? Sasa kaka Maki, ilibainika chanzo cha hayo yote ni kipi?
Hilo ndio swali sasa, unasikia Devi. Chanzo ilikuwa ni kwa kategori. Mmoja apate chakula na wengine wakose, ili ya kuwa wote ni wakimbizi.
Pole sana kwa watu walioko kambini. Watakaopona kaka Maki ni wale ambao wako na watu Ulaya. Shida sasa kaka Maki ni kwa wale ambao hawana watu ngambo kabisa.
Tunamwomba Traore atukomboe wa Afrika wenzao. Bila hivyo tunakwisha na Trump wallahi.
Ndio kaka Maki. Nashukuru sana kwa kuletea taarifa za Kala.
Haina shida ndugu yangu, nikipata na kuletea, ukipata na kuletea. Hata nikuache, nikafuata jambo moja nikaona kupitia kwako.
Ndio mwanangu, hayo ndio maisha.
Sawa baridi bana.
Kaka kweli atafanikiwa. Karibu kaka.
Asante mama. Unajua dada yangu, leo nimechoka sana na hakuna mafanikio niliyoyaona katika hii. Na hata kama wanasema bahati haingoji mtu anayelala, nimejaribu kuamka lakini imekataa.
Pole kaka, ni jambo la kumshukuru Mungu tu na kumwomba kwa bidii tutaenda kufika hatua.
Ni kweli dada yangu. Unajua, ukiona njia ni ndefu mno, jiulize kama inaelekea unakokusudia. Kumbuka, maisha ni msalaba wa maamuzi.
Sauda, ni afadhali umefika.
Kwani kuna nini kaka? Unajua kaka, ukiwa mvivu maisha ni magumu, ukiwa mwerevu maisha ni rahisi.
Ni kweli dada yangu, leo umenipa moyo sana katika hili. Leo ndo nimeamini kuwa maisha hayahitaji ushindani, ni kujua unataka nini ili uendane na ukumbo uliopo. Nenda ndani ukalete jiko na mkaa.
Pole kaka.
Nimepoa. Sasa nenda ndani ukalete chungu nikupigie chakula, sawa?
Sawa.
Wow, my love, love, the way is the way. Leo unashuka rafiki.
Jana umetoka mazima na kwenda kwa shangazi yako. Kwenda kuongea nini kwake?
Mimi huyu baba.
Nyoko nyoko nyoko. Kweli wewe una adabu? Na zinataka saa kichwani kwako? Eh? Sema haraka. Nitakuja nikutangitae kama karata. Sema.
Lakini baba, mimi nimwambie kuwa yeye ni mchawi, lakini nilisikia kwa watu wakiongelea.
Shit! Kizazi gani hiki? Mungu wangu wewe. Hivi unajua uliyemwambia hivyo? Angekumwagia radhi ungefanyaje?
Basi pole baba, nisamehe kwa leo tu, nimegundua kuwa nimekosea.
Eh? Au unaanza kujiona kwa sababu uko mwenyewe baada ya mamako kufariki. Dawa yako ipo. Endelea na kazi zako.